Speaking during the launch of the Sports Academy at Bokoli High School in Bungoma County, Sports Cabinet Secretary Salim Mvurya said the initiative will transform the sports landscape in Kenya, noting that the government has allocated 1 billion Kenyan shillings to complete the construction of the academies.
Hii Sports Academy ambayo tumezindua hapa siku ya leo ni katika ile mwafaka na njia nzuri ambayo vijana wetu wataweza kupata nafasi kwanza ya kutambuliwa vipawa vyao na wapate nafasi ya kukuza talanta zao. Tutajenga sehemu ama ile track za kukimbia, we will do 8 running tracks. Na pia hapa tutajenga kiwanja ya volleyball, kiwanja ya football, kiwanja ya basketball, kiwanja ya netball. Na pia tutajenga vyumba ya kubadilisha za tangi ya maji ili maji yapatikane katika hiyo Sports Academy. Na huu mradi hapa, serikali ya Kenya katika mradi huu utagharimu shilingi milioni 55. Kwa hivyo katika awamu ya kwanza kwa jamhuri yote tunajenga Sports Academy 37 ambayo itagharimu zaidi ya bilioni 1 na milioni 700.
County leaders and various stakeholders welcomed the development, stating that it will help nurture emerging talents that have long been overlooked in rural areas.
Why we brought the issue of the Sports Academy was really, and it is going to be made more often, and this is our project, is that normally some of the talents just get diminished in the village. Unaweza pata kwamba kuna watoto wawili wazuri sana, lakini kwa sababu shule yao haikuendelea, hakuna yule anamuona pale mbele. So the cure of that is this Sports Academy. That the scouting would start at the competition of the mashinani level, so that we scout the best athletes, we get the best sports people. Therefore, those talent now we bring to the Sports Academy for us to expose them.
Napoongea juu ya talanta hela, County government ya Bungoma, waziri wetu, ni county ambaye we are rich in talent. Tuko na watu wana talanta mbalimbali. Kwa hivyo nataka niwahimize ya kwamba tuguse talanta zetu, tutumie talanta zetu vizuri ili tuweze kuconvert hiyo talanta itupatie pesa.
Meanwhile, Bungoma Governor Kenneth Lusaka urged the national government to pressure the contractor working on Masinde Muliro Stadium to speed up the project, citing prolonged delays.
Waziri, ile Masinde Muliro kazi inaendelea, lakini bado iko slow kidogo. Tunataka yule contractor aharakishe kuweka the canopy na viti kwa ile the main dais wameweka, lakini these other sides hawajaweka. Msukume kidogo so that by June this year, next month, it's about exactly a year tangu tuwe na national celebrations. So tumsukume aweze kufanya hivyo.
Bungoma County has been allocated 2 sports academies, one at Bokoli High School, costing 5 million Kenyan shillings, and another one in Nalondo, set to be constructed at a cost of 55.8 million Kenyan shillings.
And for choosing us, kwa sababu tunajua wakati mradi unaanza tutafaidika kama jamii. Wafanyakazi wengi watapata kazi hapa na kisha pesa mingi itaingia katika jamii yetu.
Na nashukuru mheshimiwa na waziri kwa kutuletea academical katika shule ya Bokoli, kwa sababu naona kuwa itatusaidia in one way or the other, kwa sababu wakati wa likizo hatutakuwa ama wale wanafunzi wengine hawatakuwa wanajiingiza katika vile vikundi ambavyo vinaweza vikaharibu future yao. Sasa tutakuwa tukifunga, tunakuja hapa hivi ili kukuza talanta zetu.
Reporting for Tandao Sports News Outlook at 1, I'm Florence Simiyu.